Fanya kazi usiku nilifanya, lakini niliacha baada ya kukosa kukabwa.
Hivi harakati za usiku zinakuwaje? Maana mimi naamini inakuwa ni hatari.
Vipi, mnaweza mkaniruhusu nilitenganishe kwanza hilo?
Wewe.
Hebu kwanza tulitenganishe hilo.
Tenganisha.
Kwa sababu hiyo ya bodaboda wangu kwa hapa mjini mimi naona ni kitu cha hapa mjini, kitu cha kawaida.
Twende hapo.
Kama uko kwenye mishemishe za hapa mjini, unajua kabisa mke wangu anafanya mishe mjini, au wewe mwenyewe uko ofisini uko hapa, kikwambia na bodaboda wake, kitu cha kawaida, kwa sababu tunafanya kazi na maduka mengi, sawa. Tunatoa dokumenti hapa kupeleka sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa mke wako anaweza kuambia kwamba nina bodaboda wangu ambaye nafanyeje, namtumia, namuamini, dokumenti zangu nikimpa anafikisha salama.
Zinafika.
Lakini kwa uswahilini, nje ya mji, nje ya Kariakoo na Posta, muda akakwambia na bodaboda wangu blaza, da
Kimbia.
Kaliwa.
mbio mbio mbio, usisimame, sina kupanga.
Huyo, kaliwa huyo.
Lakini kwa hapa mjini kitu cha kawaida, kwa sababu hapa mjini mtu yeyote, mwanaume au mwanamke, anaweza kusema nina boda wangu. Ukishasikia tu kwamba nina boda wangu, maana yake ni mtu ambaye anafanyeje, anamuamini. Akimkabidhi hela anafikisha, akimkabidhi dokumenti peleka ofisi fulani anafikisha bila shida. Unaona? Lakini kwa Uswahili ukisikia kwamba nina boda wangu, la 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 la.
Uswahilini
Oya
kuna issue moja na nyie si ndio watu wa vyombo? Wewe endelea na mic ya kwako, mimi nayo kwako.
Okay.
Wewe si nyie watu wa vyombo. Kuna tabia ile mtu anakupanga. Sasa sikiliza bwana. Au sio mwanangu? Mimi nipeleke sehemu fulani. Especially wanawake wanaume. Nipeleke sehemu fulani, ukifika pale nauli yako ni shilingi ngapi?
Yeah.
Bana 2000. Ukifika pale sema 10,000.
Yeah, inatokea.
Isha kutokeaga hiyo.
Inatokea sana.
Huoni kama Zambia mtu
Wala sio dhambi, na mimi nimemchukua demu nampeleka Taifa hapa. Nauli bei gani? 3000. Kufika pale umeona, ndio twende, lakini walikuwa wa Zambia hao. Umeona? Wewe mwanangu, tunakuja tunawapiga. Ukifika pale mwambie 10,000. Umeona? Wewe mbongo mwenzangu, na kweli nimefika pale kashuka bwana, nauli bei gani? 10,000. Akatoa. Mimi nikachukua blaza, wewe nenda, hiyo fresh inatokea.
Hizo
Na hiyo tena yote unakula wewe.
Umeona? Wapo ambao kwamba ni leo anakunjwa nafsi,
Anakunjua roho.
ukisikia leo kijiwe kimecheka ndo kama hivyo.
umeona? Umeona kuna wengine yani ile akamwambia bwana, hapa nipe ya kwangu kabisa, natia mfukoni, ukifika pale mwambie 10,000, wakati huko tayari umeshamwachia 5,000 yake yani.
Wewe utajua huko.
Umeona?
Sasa kwamba hiyo kwa mfano niachie changu kabisa kienda kule ikabuma.
Haiwezi kubuma kwa sababu uhakika. Haiwezi uhakika, haiwezi kubuma.
Kule uhakika. Wewe umefanya kazi za usiku. Ukiachana na kukabwa. Kwanza ulikabwa ilikuwa.
Wizi wa kawaida tu bwana.
Wewe weka ndani hapo.
Oya, mwanangu nipeleke wapi mashine ya maji? Umeona? Mashine ya maji unafika pale, unashangaa mtu anachati sana simu nyingi. Umeona? Kuja machali akanicheza sijakaa sawa. Umeona? Naona sehemu ime pana kiza, alafu ile jamaa ananiambia mwana niache hapo. Akili kacheza, nikamwambia mwanangu mimi hapa sikuacha.
Hapo.
Mimi chombo ikanyoosha mpaka eneo la tukio mbele pale kuna jamaa wa chips na bodaboda. Nikalipaki pale. Tukaanza kulumbana katika kutoa hela. Umeona, nipe hela jamaa, hujani mimi nimekwambia niache kule, unanileta mpaka huku ili weje. Kaambia nipe hela yangu, kama wenyeji wapo nitakwambia wakupeleke unakotaka. Jamaa kati ya kumcheki vizuri wale jamaa bodaboda wale, kwani vipi? Jamaa hataki kunipa hela yangu. Kuja kumcheki hivi kumbe wanamjua mwanangu. Kaambia huyo mwizi.
Du.
Umeona? Au wapo wenzao wanalia sana hapo. Jamaa aliposikia vile kiatu kasepa. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu hivyo mwana.
Ndio salama yako. Vipi issue ya kuhusiana na shiriki baba? Watu wakwambia oya mimi nishabeba jini.
Hizo swala la shiriki katika maisha ya binadamu, umeona, huwa inatokea. Umeona? Swala la kubeba jini sijalisikia. Umeona, ila katika ile bwana nimeenda kwa Kalumanzira bwana pale nipakie mwenyewe tu. Abiria wote wanaoshuka gorofani huko mwanangu pale nionekane mie tu. Mwanangu hiyo mbona ipo sana tu.
Hiyo wangu
Katika vijiwe vya bodaboda.
Hiyo ipo. Mimi kuna mshikaji wangu, kuna mshikaji nimkuta hiyo ya kubeba kitu kisichojulikana.
Ipo sana tu.
Inua jua.
Wapi mjini Moshi Bar? Moshi Bar unapafahamu kwanza?
Ngoja nielekeze tu.
Unapafahamu Moshi Bar Ukonga Mombasa pale. Barabara ya Mazizini pale. Moshi Bar pale ndo nilikuwa napaki Uswahilini pale. Hizo hizo kazi za usiku. Ya mwanangu mmoja, ya sijui nimtaje jina, hataona mizozo.
Au simtaji.
Usiku bwana katokea demu moja kavaa nikabu kajifunga vizuri. Bwana mimi nisaidieni sehemu ya kufanyeje ya kujihifadhi, mtu nimemfuata huku simu yake haipokelewi.
Haipokelewi.
Sasa watu wote tunajua tena mida mibovu, kila mmoja ana harakati zake, anatafuta hela, anaangalia hela. Yule jamaa bwana alikuwa anafanya kazi huku mjini. Ila alikuwa ni mtu wa usiku, saa 6, saa 7 ndo anaingia mtaani. Sio bwana, kwambia bwana kuna mtu anahitaji sehemu ya kufanyeje? Sehemu ya kujihifadhi.
Wala akamchukua akamfuata yule pale kamchukua. Sasa kuanzia hapo sasa si kilichokuja nyuma yake tulimuona analetwa yule mshikaji, alienda hadi sehemu moja wanapaita kwa Mkolemba. Kaenda pale kwa maelezo aliyokuja nyuma, maana baada ya kutoka pale kilichofuata ni story wale waliomchukua. Ameenda hadi kwa Mkolemba pale kwa maelezo yake mwenyewe pale, wamekaa amechongana amechongana, akakubaliana naye. Kaingia dukani kachukua mazingira nini fresh, anaingia ndani sasa. Sema mbali kubaliana kwamba bwana hapa tumalize fresh, kikubwa sishaelewa. Wala pale ameingia ndani mle. Shusha shusha hivi dakika fanya mambo yake. Nakwambia mwanangu, yule mwanamke alipotea pale pale. Alivyopotea tu jamaa kazima. Alivyozima sasa wanamfahamu area yote ile ya nani kwa Mkolemba Moshi wanamfahamu. Ah, huyu si White huyu. Shamtaja jina, nimesema simtaji jina. Ila wakina White si wako wengi, sio jina lake.
Twende, usijali.
Umeona bwana? Akambeba akaanza kumpepea pepea pale, amempepea pepea, amempepea pepea hadi hospitali. Hospitali anamwambia huyu ana ugonjwa wote, baada ya muda ataamka. Kweli baada ya muda akaamka. Ndio anamuuliza, vipi ilikuweje? Anambia da, mimi sielewi hata kilichonikuta. Ndio kumbeba kumleta maskani pale kijiweni Moshi Bar.
Ndio kuwaelezea.
Oya mwanenu huyu hapa vipi? Mbona hivi tumechukua mazingira haya na haya? Suruali iko nusu mlingoti. Ah! Unajua tulichoka. Haya tukavuta mazingira. Huyu bwana mara ya mwisho alimchukua mwanamke fulani. Na yule mwanamke alikuwa anahitaji sehemu ya kujifanyia ya kujihifadhi. Au yule jamaa bwana kwa kuwa ni bodaboda wenzake anatupanga bwana ilikuwa 1 2 3. Ila kilichonikuta pale fahamu yangu ya mwisho naona kizunguzungu mbele hakuna mtu. Kwa hiyo mambo ni mambo ambayo
Yanatokea.
yanatokea, sio kwamba hayapo.
Lakini pia usiku kwa mazungumzo ya bodaboda wengi usiku wanasema wanakutana na changamoto nyingi sana. Na kuna muda mwingine kwa nini watu wanafanyaga kazi usiku? Kwamba usiku ndio kunakuwa na abiria wengi au mtu ni utaratibu wake tu?
Mimi nimefanya kazi usiku mwaka mzima nalala nje. Mwaka mzima nafanyaje? Nalala nje. Ila sasa kinachosababisha mtu fanye kazi usiku, mimi nilikuwa sifanyi kazi usiku kwa kupenda. Nilikuwa na mazingira yangu magumu tu, nikaamua kwamba sasa hivi sasa mama watoto alikuwa mjamzito, afu mwenyewe sielewi, sina nini?
Eleweke. Huna kitu.
Sina kitu. Kasema sasa hapa mimi itabidi ni force. Kwa naamka nalala nje. Asubuhi saa 4 naenda kulala, saa 10 chuma inafanyeje? Inaamka.
Inaamka.
Kwa kuna wanaopenda kama mimi nilikuwa nafanya kazi sio kwa kupenda, ila nikajikuta nimezoea. Ila waliokuwa wengi wanaofanya kazi usiku ni mazingira, yani kwanza naweza nikasema ni abiria, sawa?
Wanakuwa na changamoto labda.
Abiria wanakuwepo, alafu usiku si unajua tena mtu unamtajia bei unafanyaje?
Bwana mimi nawaacha. Poa poa.
Unamtajia bei unafanyaje? Bei unayoitaka.
Kaka.
Ila sasa mazingira ndo kama hayo. Hasa kwenye baba za kukesha hizi ndo unaenda kukaa. Ndo unapokutana na hivyo visanga. Unambeba mhudumu nafika kula nakwambia sina hela. Akili kichwani mwako.
Bwana nimepiga story na wanangu wa boda boda, na lengo ni kutaka kujua ni changamoto gani wanakutana nazo. Pengine wewe mwana Metro Media TV hujui bodaboda wanakutana na changamoto gani. Hizi story tulizosikia ni baadhi ya changamoto, na leo nitakupa nafasi ya kuwasikiliza wajasiriamali hawa wanatoe wana bodaboda wanapitia changamoto gani. Kwa hiyo hawa ni baadhi tu wenzetu hivi, twende mitaa ya huku tukazungumze na wadau wengine, afu then kila kitu kitakuwa bie. Twenzetu hivi mwana.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia. Yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.